أنسي وعمري، فعزمت للرحمن أمري، وعلى خطى طه مشيت. يا نفحة القرآن فوحي، عطرا على قلبي وروحي، يا بلسما يطوي جروحي، لولا الهداية ما ارتويت.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kulli walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kukutana siku ya leo katika muongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, darasa letu la baada alfajri. Na leo ndugu zangu, tutajaribu tuzungumze masala moja au mawili kwa kadri ya wakati utakavyotufungukia. Lakini masala tutakayoanza nayo, tutaanza na masala ya kutongeleza. Ikiwa tutakumbuka nyuma ya darasa zetu, tulisema tutaka tuzungumze mambo yaliyofungamana na ulimi, hasa tukiwa tuko ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, na ilipokuwa ulimi ni kiungo kinachoharibu swaumu ya mwanadamu, tulisema wakati huu kuyazungumza haya ni muhimu zaidi kwa sababu twayazungumza wakati wake. Na tukasema maudhui tutakayoanza nayo ni mambo ya kusengenya na kutongeleza. Kutongeleza tulimaanisha kubeba maneno ya fitna kuyapeleka kwengine kwa lengo la kutia fitna na watu watete wasielewane. Tumeyazungumza masala ya kusengenya kwa muda mrefu ndugu zangu, lakini tumemalizia jana namna gani mtu atatubia na mambo ya kusengenya, namna gani mtu atatubia na masala ya kusengenya. Na kuna mtu ambaye alituuliza swali kupitia kwa Facebook baada ya kuiona video yetu ya jana, aliniandikia swali akasema, pengine ustadhi, mtu amewasengenya watu wengi mpaka amesahau amemsengenya nani na nani. Amewasengenya watu wengi kwa namna ambayo sasa yuwataka kutubia, lakini hajui ni nani ambaye atamwomba msamaha. Jawabu ambalo kwamba tumemjibu, Allahu aalam, ni atie nia kwa kadri ya kujitahidi, zile istighfari akizileta na zile dua nyingine akizileta, atie nia tu kwamba Mwenyezi Mungu ajalie thawabu zake zimfikie kila niliyemsengenya, thawabu zimfikie kila niliyemsengenya.
Kisha kulikobakia mtu atarajie rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Masala ya kutongeleza, ndugu zangu, ni masala ambayo yamekemewa sana ndani ya Al-Qur'anul Karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyakemea masala haya katika Suratul Qalam. Mwenyezi Mungu aliposema fala tuti'il mukadhibin waddu law tudhinu fayudhinun, kisha wala tuti' kulla halafin mahin hammazin mashain binamim manna'in lilkhairi mu'tadin athim utullin ba'da dhalika zanim. Katika aya hizi Mwenyezi Mungu ametaja sifa tisa, na sifa zote tisa miongoni mwayo ni hii mwenye kutembea binamim, kwa kutongeleza watu. Aya hizi zimemteremkia Al-Walid ibn al-Mughira kama wanavyozungumza baadhi ya mufassirin. Al-Walid ibn al-Mughira ni mmoja katika makafiri wakubwa wa Makka waliokuwa wakimsumbua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alipokuwa amezidi na ukafiri wake, Mwenyezi Mungu akaziteremsha hizi aya ambazo kwamba ndani yake kuna sifa tisa. Fala tuti' kulla halafin, apenda sana kuwapa. Kulla halafin mahin, ni mtu ambaye yuadharauliwa. Hammazin, apenda kusengenya. Mashaim binamim, apenda kutembea na kutongeleza watu. Manna'in lilkhairi, apenda kuzuia khairi sana. Mu'tadin, ni mtu aliyevuka mipaka. Athimin, ni mtu mwenye madhambi mengi. Utullin, moyo wake mgumu mshupavu. Baada dhalika, baada ya sifa zote hizo, ya mwisho na ya tisa, zanim, ni mwanaharamu. Zilipoteremka hizi aya, Mtume akazisoma sallallahu alayhi wasallam, na akajua Al-Walid ibn al-Mughira kwamba zamzungumza yeye. Aliondoka moja kwa moja akaenda kwa mamake, akamwambia Muhammad ameteremshiwa na huyo anayedai kuwa ni Mungu wake, amemteremshia sifa tisa na zote zanihusu mimi, 8 nina yakini nazo, moja sina hakika. Masala ya kuwa mimi nina tabia ya kutia fitna huku na huku, masala ya kuwa mimi nazuia kheri, nafanya hivi, sifa zote ninazo, isipokuwa sifa moja nina wasiwasi nayo, hii la kuwa mimi mwana haramu, baba ambaye namjua mimi ni baba wa kujibandika, hili sina hakika nalo, lakini wewe mamangu wamjua babangu nani. Na yazungumza haya katika taarikhi, wasema ametoa upanga, amwambia ni imma mama unaambia ukweli au nikuue. Mamake akamwambia ni kweli mwanangu, huyu baba ambaye nimekubandika naye si babako. Babako ilikuwa ni mtu hana kizazi na ni mtu mwenye mali mengi. Nikaona mimi ikiwa sitomzalia, pengine akifa ndugu zake watanipokonya, sitopata kitu. Ikabidi nitembee na yule mtunga mbuzi wa babako, ukazaliwa wewe. Babako akaona kwamba amepata mtoto. Ikawa Qur'ani imethubutu na ikamtaja kwa sifa zote ambazo kwamba anazo. Na kupitia kwa aya hizi, ndugu zangu Waislamu, wanazuoni kadhaa wametoa istidlali, na haya utayaona katika kitabu Al-Mustatraf cha Al-Imam Al-Abshaihi. Asema wametoa istidlali baadhi ya ulamai kupitia kwa aya hizi kwamba mtu mwenye tabia za kubeba maneno huku na huku, mara nyingi ukiangalia nasaba yake ina matatizo. Ni istidlali ulamai wametolea, wala hawakusema kwamba ni taukidi, hawakusema kwamba ni lazima iwe hivyo, lakini wamesema mara nyingi mtu mwenye tabia ya kubeba maneno ya fitna, mara nyingi ukimwangalia utamkuta katika nasaba yake kuna tashwishi. Annamima, ndugu zangu, ina maana mengi. Miongoni mwa maana zake ambazo sisi tumeizoea nayo ni mtu abebe maneno ya huku ayapeleke kule kwa.
Kwa sababu watu wagombane. Miongoni mwa maana zake alizozungumza al-Imam al-Ghazali katika Ihya'u Ulumiddin, asema ni kuyazungumza mambo ambayo kwamba hayafai kuzungumzwa. Al-Imam an-Nawawi katika Adhkari asema ni ifsha'u sirri wa hatku sitri amma yukrahu kashfuhu. Hakutofautiana sana na maneno ya Imam al-Ghazali, asema namima ni mambo ambayo kwamba yamestirika, yamefichika, mtu akenda akayafungua akayaweka wazi. Kwa hivyo haya yote ndugu zangu ni haramu, na tumetoa hadithi nyuma kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asema la yadkhulul jannata namamun, haingii peponi mtu mwenye tabia ya kutongeleza, mtu mwenye tabia ya kubeba maneno ya fitna huku na huku. Hapa ndugu zangu kuna kile kisa kilichotokea ambacho kimetajwa na baadhi ya mufassirina katika vitabu vyao na kina mazingatio ndani yake. Napenda nikizungumze kwa sababu pengine tutapata ibra ndani, na ni kisa maarufu cha yule bwana mmoja aliyekwenda sokoni kununua mtumwa. Na zamani ilipokuwa zamani za watumwa, kulikuwa kuna masoko maalumu ya watumwa, kama namna leo tunavyoona tuna soko letu la Kongowea katika mji wa Mombasa, ukienda Nairobi kuna soko la Gikomba, ukienda wapi, yale masoko ambayo kwamba ndani kwa uzwa vyakula, nafaka na vitu vingine. Basi na zamani katika lile lile soko kulikuwa kuna sehemu kwa uzwa watumwa. Wewe ukitaka mtumwa ni kama leo ukitaka maembe, wajua ukiingia sokoni watafuta upande gani. Wajua leo ikiwa watafuta matunda, ukiingia sokoni ni upande gani utayapata. Basi na namna hiyo hiyo zamani kulikuwa kuna sehemu maalumu imewekwa, watu huenda wakanunua watumwa. Ikiwa una mtumwa wako wamuuza, waenda naye sehemu ile, wamsimamisha mtumwa yule, halafu mtu akija atamwangalia, kama ataona yuwa mkhalisi atamnunua mtumwa yule. Na kila mmoja zamani alikuwa akinunua mtumwa kwa malengo yake. Kuna wengine mtu yanunua mtumwa kwa sababu ana shamba yataka kumlimia. Mwingine hununua mtumwa mwenyewe ataka mtu akumtungia mbuzi wake. Mwingine ataka mtumwa kwa namna kadhaa. Mwingine hununua mtumwa wa kike kwa sababu awe ni mtu wa kusaidia kazi za nyumbani. Mwingine hununua mtumwa wa kike kwa sababu iwe ni kijakazi, iwe mtu wa kumstarehesha. Kwa hivyo kila mmoja anapokwenda sokoni kununua, kuna zile sifa ambazo huziangalia kwa namna ya mahitaji yake kwa mtumwa anayemtaka. Bwana mmoja alipofika kule sokoni, na yeye yuwataka mtumwa mwenye afya, mtumwa mwenye nguvu. Alipokwenda kule sokoni akaona mtumwa yuwauzwa, akimwangalia sifa zote anazo. Mwenye kumuuza yuwasema hivi, huyu mtumwa namuuza kwa kiasi fulani, amekamilika kila kitu, tatizo lake ana ulimi wa kufitinisha watu. Mwenye kumuuza yuwasema wazi, hafichi. Tatizo la mtumwa huyu ana ulimi wa kufitinisha watu, lakini kila sifa yake ni nzuri. Yule bwana akasema, maadamu nishamjua illa yake, nishamjua kasoro yake, nikifika nyumbani nitamwambia mke wangu kwamba tumemnunua, lakini mwenyewe alikuwa akisema hivi. Kwa hivyo wakati wote akikwambia maneno ujue ni fitna, na mimi akiniambia maneno itakuwa ni fitna. Wakakubaliana, yule mtumwa akaanza kuishi. Taban, kwa kuwa yule bwana alitaka mtumwa mwenye nguvu, yule mtumwa alikuwa yuwamfanyia vile yule bwana anavyotaka. Lakini kwa sababu fitna, kutia fitna ni kazi yake, siku moja kile kishipa cha kutia fitna kikampiga, na mtu wa kwanza aliyeanza naye alianza na mwanamke. Na sote twawajua wanawake ni dada zetu, ni mama zetu, ni wake zetu. Kama kuna kitu ambacho kwamba wataka ghafla nyumba iharibike, Hata kama ni urongo, ni aambiwe tu kwamba mumeo huko nje ana mpango wa kando. Hata kama ni urongo, basi nyumba siku hiyo itachafuka. Yule bwana akamwambia, waona siku hizi mzee kidogo mambo yake yamebadilika, kurudi kwake ni kwa sababu mimi najua huko nje kuna mwanamke, na hata hivi tunavyozungumza wako katika mipango ya kuoana. Yule mwanamke taban, kwa kuwa ni mwanamke zikampanda, na yule amemzungumzia kwa namna ya kujiamini, hata kama wataka niko tayari nikuchukue nikupeleke umuone mwanamke mwenyewe ni yupi na yuwaketi wapi. Kisha akamwambia, lakini yuko tabibu, mimi namuita tabibu kwa sababu ndivyo namuita siku hizi, lakini yuko mganga ambaye aweza akamtuliza huyu mume, akamjalia asione mwingine, asione chengine kabisa. Sharti ya huyu mganga ni moja, ataka ndevu, hata kama ni udevu mmoja wa mumeo ukate, tukimpa atautengeza dawa, yule mume haoni mtu mwingine, haoni mwanamke yote, atakuona wewe tu. Yule mwanamke akamwambia, sawa, leo usiku nitahakikisha akilala nitachukua kijembe nikate ukucha mmoja nikupe, tukamfunge huyu. Akaondoka mtumwa akamwendea bwana kabla hajarudi nyumbani, akamwambia, bwana, mimi nitaka nikueleze maneno na usiseme kwamba nakudharau, nitakupa mpaka ushahidi. Wewe wajua kwamba ukitoka ndani ya nyumba huku nyuma mkeo ana mtu mwingine ambaye yamkidhia mahitaji yake, na hata hivi ninavyozungumza wako katika mipango wa kuue wewe ili yule bwana amuoe mkeo. Na ukitaka ushahidi, sikia wakipanga kwamba yule mke usiku wa leo atakuwa na silaha ili ukilala akuchinje, ufele mbali, wao waoane. Waionaje namna alivyoitengeza hii? Ni wewe utaamini utaamini? Yule bwana ingawaje huyu ni fattan, nishaambiwa mimi ni mtu apenda kutia fitna, lakini amenitajia alama, alama yenyewe ameniambia leo usiku nitachinjwa. Yule bwana baada ya kumaliza chakula cha jioni akamwambia mkewe nenda kulala, lakini hakulala kwa sababu kila mmoja aogopa kufa. Kwa hivyo amefunga macho, lakini yataka kuangalia kitu gani kitaendelea. Ni kweli mke na yeye alipokuja akamwangalia mumewe akaona huyu anlala, akachukua kijembe akawa yashuka nacho kwenye nini? Kwenye koo. Yule mume akafungua macho, ala, kumbe si fitna hii, ni kweli. Hakuambiwa kwamba watakata udevu mmoja, kumbe ni kweli haya mambo. Yule mume kwa hasira akamgeuza mke akamuua yeye. Akatoka yule yule mtu wa fitna akaenda kwa watu wa mke akamwambia, subhanallah, huyu ni mtu sampuli gani huyu? Mtu tafadhila hana, mumuozesha binti yenu, binti yenu yomfanyia kila kitu, hivi tunavyozungumza ashamuua. Watu wa mke wakikimbia wakija, kweli mtoto wao ameuliwa, wakamuua yule mume. Walipomuua mume akakimbia mtu wa fitna akaenda kwa familia ya mume. Subhanallah. Dunia haina hisani siku hizi. Yaani mtu ankwenda akawastiria binti yao, kisha imamegeuka leo amemuua. Kama hamuamini nendeni mkaangalie mtu wenu ameuliwa. Wale wakatoka, wakifika ni kweli mtu wao ameuliwa. Zikaingia nyumba za pigana, damu za mwagika kwa sababu ya maneno ya fattan. Na ndio Mtume akasema, la yadkhulul jannata namamun, mtu mwenye kubeba maneno ya fitna huku na huku haingii peponi. Nimependa ndugu zangu nikizungumza kiswa hichi kwa sababu ndani yake iko ibra, uone namna gani mtu anayebeba maneno ya fitna huku na huku huziathiri nyumba kwa kiasi fulani. Na ndio hapa ndugu zangu tukaambiwa kwamba mtu akikuletea maneno ya fitna ni mpaka uyaangalie. Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Leo tuna nyumba ngapi ambazo kwamba zimevunjika kwa sababu ya maneno ya fitna?
Watu wangapi leo wameachana ndugu zangu? Mume na mke wameachana, ukichunguza chanzo chake ni fitna tu. Sasa mume yuajuta baadaye, mke ajuta baadaye, lakini talaka zimepita. Ni watu wangapi leo familia watu wamekatana, ndugu hawazungumzi, ndugu mkubwa ndugu mdogo, au watoto wa ndugu huyu na watoto wa ndugu huyu hawazungumzi, au familia hii na familia. Ndugu zangu, katika familia kuna matatizo, tusione hichi kimya. Kuna watu shekhe, baba mmoja mama mmoja hawasemi. Kuna watu mtu na mjombake hawasemi. Kuna watu shekhe, mtu na babake wapishana kama magari, hata kupigiana honi hawapigiani. Kwa nini? Kwa sababu ya fitna. Ukija ukiangalia ni maneno tu maskini yambebwa huku na huku, yakaifanya ile nyumba tayari ikawa iko moto, kwa sababu kila mmoja hataki kufuatilia ajue ukweli wa haya maneno watoka wapi. Na ndio hapa Al-Imamu Nawawi asema, yoyote atakayekuletea maneno ya mtu mwingine kabla hujayafanyia kazi maneno yale, kumbuka mambo sita. Yoyote akija akikwambia maneno ya fitna, mtu akija akwambia Ustadh Muhammad bana, ile darasa ya jana ile au ya juzi ambayo ilikuwa ya kupiga wewe, si ndio itikadi zetu hizo? Mtu kutoka nyumbani umeshika kitabu umetwalii, umeona leo nazungumza masala, ukija ukizungumza mtu useme uona alikuwa yunifumba mimi yule, au alikuwa yumfumba fulani. Sasa mtu akija akikwambia labda maneno fulani fulani amezungumza kitu kadhaa kukuhusu wewe, Al-Imamu Nawawi asema kabla hujachukua hatua za kumpiga vita huyo mtu, kwanza kumbuka mambo sita. Jambo la kwanza asema usimswadikishe, usimkubalie maneno yake, kwa sababu Qur'ani, yoyote anayebeba maneno kukuletea, Qur'ani imemuita fasik, na fasik habari zake hazikubaliwi. Imemuita fasik katika aya Mwenyezi Mungu aliposema, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Kwanza likumbuke hilo. Jambo la pili asema mnaswihi mtu kama yule, mwambie ni kweli, hata kama hilo limezungumzwa, lakini ilikuwa si jukumu lako wewe kuja kunieleza masala kama hayo, na umweleze uovu wa kutengeleza. Jambo la tatu asema ni mchukie mtu kama yule. Yoyote ambaye ana tabia kuletea letea maneno, Al-Imamu Nawawi asema mchukie kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu tayari Mwenyezi Mungu amemchukia mtu kama huyo. Jambo la nne asema ikiwa mtu amekwambia maneno kumhusu mtu mwingine, mathalan fulani amekuzungumza kadhaa, Al-Imamu Nawawi asema usiwe na dharura ya kumdhania vibaya huyo ambaye yasemekana ya kusema. Asema usiwe na dharura hiyo kabisa ya kumdhania vibaya. Na ametoa aya Mwenyezi Mungu aliposema ijtanibu kathiran minadh-dhanni inna ba'dha adh-dhanni ithmun. Tano asema usiwe na dharura ya kuyachunguza yale ulioambiwa kuwa kuna mtu ya kuzungumza nayo, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema wala tajassasu. Mwisho kabisa Al-Imamu Nawawi la sita asema usilifanye lile ambalo kwamba yule umemkataza yule kutongeleza, usiyabebe wewe yale maneno ulioambiwa ukenda ukayazungumza mahali pengine, yawache yawe vile vile yalivyo. Na ndio bwana mmoja alikuja kwa Sayyiduna Umar ibn Abdul Aziz, akamwambia Sayyiduna Umar, kuna mtu hiyo kuzungumza vibaya akutukana. Sayyiduna Umar ibn Abdul Aziz akamwambia huyu bwana, ikiwa unayozungumza ni kweli, ikiwa unayozungumza ni urongo, taban, ikiwa unayozungumza ni urongo, basi wewe waingia katika ile aya injaakum fasiqun binaba'in, wewe ni mtu fasik. Na ikiwa unayozungumza ni ukweli, akamwambia basi wewe waingia katika ile aya hammazin mashain binamim. Kisha akamwambia, na ikiwa wataka nitakusamehe, lakini kama hutaki nitayafuatilia, kama ni urongo nitakuadhibu. Yule bwana akamwambia al-afwa ya amira almu'minin, nisamehe katika haya ambayo kwamba nimeyazungumza.
Ala kulli hali, ndugu zangu, hii ndio hali. Na mimi napenda ndugu zangu hapa nitoe kauli ambayo tuishi nayo kwenye maisha. Kila mmoja ana yake anayozungumzwa nayo. Kila mmoja. Hakuna ambaye hazungumzwi. Hakuna mtu ambaye hazungumzwi na lolote. Watu humzungumza Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ndiye antupa hewa, antupa pumzi, ndiye ambaye kwamba hutuletea mvua, huturuzuku. Na watu huketi wakamzungumza Mwenyezi Mungu hivyo hivyo. Watu huketi wakamkashifu Mwenyezi Mungu. Sasa nakumbuka safari moja niko Mlaleo, mvua yanyesha nyingi. Nimejibanza kwenye ukuta, tungoja mvua ipuse. Basi kuna watu wawili wazungumza. Mmoja amwambia mwenzake, amwambia na huyu Mwenyezi Mungu naye hana akili hivi hivi. Wallahi billahi. Ambaye huyu Mwenyezi Mungu naye hana akili. Mvua badala ya kuwapelekea watu wa mashambani ambao waihitajia anatuletea sisi. Aliyemwambia huko Mombasa tutaka mvua nani? Maneno ya kuzungumza haya. Lakini wenyewe wameona ni maneno ya kuzungumza, watu wayazungumza. Sasa ikiwa watu humlaumu Mwenyezi Mungu, wakamzungumza Mwenyezi Mungu, wakamwona Mungu hana akili, wenye akili mbao. Kisha wataka wewe ndugu yangu, dunia nzima, Bamburi yote hii watu wakusifu, watu haiwezekani. Kila mmoja awe mwema atakavyokuwa, kuna mambo ambayo huzungumzwa nayo ambayo si mazuri. Yawe ni ya ukweli, yawe ni ya urongo. Ukijishughulisha kutaka kusikiliza watu wa kuzungumza vipi huko nje, hutofanya kitu. Fanya lile ambalo waona ni sawa la kumridhisha Mwenyezi Mungu kuliko bakia tafuta radhi ya Mwenyezi Mungu peke yake. Lakini ikiwa unataka kusikiliza Zaidi amesema nini leo, Amri amesema nini, Bakari amesema nini, utateta na watu kila siku. Hii ndio hali ndugu zangu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza nayo. Na ndio hapa ndugu zangu watukufu wa Islamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika ada yake na tabia yake alikuwa hapendi kuletewa maneno maneno. Taban yalikuwa yakiletwa wakati mwingine, lakini yalikuwa yakiletwa maneno kwa sababu ilikuwa ni dharura Mtume ayajue. Kwa mfano, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameletewa mali siku moja amegawanya. Kuna bwana mmoja akasema, yuko kando, ambaye wenzake awambie hii si uadilifu namna Mtume alivyogawanya leo. Wakati yazungumza haya maneno kwamba huu Mtume hakugawanya kwa uadilifu, Sayyiduna Anas alikuwa yamsikia maneno kama yale, ilikuwa ni dharura Mtume Muhammad ayajue. Anas akamwendea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia Mtume, nimeketi mahali fulani kamsikia mtu fulani azungumza kadhaa wa kadhaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ndugu yangu Musa aliudhiwa zaidi ya hivi akafanya subra. Katika vita vya Bani al-Mustaliq, Mtume alisengenywa na Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Maneno yale aliyomsengenya nayo aliyesikia kijana mmoja mdogo aitwa Zaid ibn Arqam. Kijana mdogo Zaid na Abdullah ibn Ubay ibn Salul alisema kulitokea tofauti. Mmoja katika Muhajirina alimkosea mmoja katika Ansar. Yule Ansar akasema, enyi jamaa zangu Ansar, njooni munisaidie. Na yule Muhajiri Jahjaha naye akasema, enyi Muhajiri, njooni munisaidie. Watu wakakusanyika wataka kupigana. Abdullah ibn Ubay alipokuja akasema, mwaona mmewapa majumba, mmewapa mashamba, sasa leo wankuwa na ulimi wa mmea pembe. Kisha akamwambia, nyinyi na hawa Muhammad na watu wake, watu waliotoka Makka, ni sawa na ule msemo sammin kalbaka ya akulka, mpe chakula mbwa wako ale mpaka awande vizuri, anone vizuri, mwisho atakula wewe. Mmewasaidia, mwisho wabadilikia nyinyi. Akasema, la in raja'na ila almadina la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal, tukirejea Madina mtukufu atamtoa mnyonge. Wakati wayazungumza haya, Zaid ibn Arqam yamsikia akimaanisha kwamba mtukufu ni yeye, mnyonge ni Mtume Muhammad. Zaid ibn Arqam hakustahimili, ingawaje ni mdogo, akaenda akamwambia Mtume haya maneno. Kwa hivyo Mtume alikuwa akiletewa maneno, lakini mara nyingi Mtume alikuwa hapendi sallallahu alayhi wasallam. Na ndio Mtume katika hadithi yasema, la yuballighuni ahadun min ashabi an ahadin shay'an, Mtu katika nyinyi asije kunambia fulani amesema, fulani amesema, kwa sababu mimi napenda nikitoka nikienda kwa watu moyo wangu uwe umesalimika. Ndugu zangu Waislamu, tutakata hapa darasa. Insha Allah Mwenyezi Mungu akituafikia tutaendelea kesho, na tutaendelea na masala ya kuzitia nasaba illa. Tumelikata mapema kidogo kwa sababu hali ya kiafya kidogo tumbo tulisikia si nzuri sana, lakini tumuombeeni Mwenyezi Mungu inshallah atupe kila la kheri, atujalie tu tumepata baraka ya leo, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.